بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. صدق الله العلي العظيم. طبعا kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na taufik na kutupa vile vile uzima na afya kuweza kuhudhuria leo katika salatul Jumu'ah, katika swala ya Ijumaa ambayo ni swala ya Ijumaa ya mwisho mwisho kwenye kuuaga mwezi mtukufu wa Shaaban na kuelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini vile vile kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi bado ni wazima, tuna afya na tumepata taufiki ya kuweza kuhudhuria msikitini siku ya Ijumaa kwenye kipindi ambacho tunapita katika kipindi kizito, kipindi cha kutisha, kipindi ambacho misikiti imefungwa, kipindi ambacho nyumba za ibada zimefungwa, kipindi ambacho Al-Kaaba Al-Musharrafa, Al-Kaaba tukufu, nyumba ya kwanza, awwalu baitin wudi'a linnas, nyumba ya kwanza iliyojengwa kwa ajili ya ibada, leo imefungwa. Mikusanyiko ni marufuku na inatisha na ni hatari. Kwa hivyo sisi ambao tumeweza kuhudhuria katika mazingira haya ya kukaa mita moja au zaidi ya mita moja, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tuko kwenye kipindi ibada zenyewe tumeruhusiwa dakika chache mno, tufanye haraka haraka tuondoke kwa sababu ya hali mbaya tuliyokuwa nayo. Sasa na vile vile hutuba yangu nayo itakuwa ya haraka haraka na nyepesi. Katika hutuba yangu hii napenda tuzungumzie maudhu kwa dakika chache yenye unwani inayosema afdalul a'mal, ibada bora zaidi ni ipi kwenye kipindi hiki, lakini na vipindi vyote anavyopita mwanadamu, lakini hususan kipindi hiki ambapo walimwengu na dunia na bara la Africa na nchi yetu ya Tanzania tunapita kwenye marhala magumu ya janga hili na balaa hili na maradhi haya ya corona, ambayo kwa bara la Africa mpaka sasa Watu wasiopungua 800 wamepoteza maisha yao, lakini maambukizi ni makubwa mno. Afdalul a'mal, ibada kubwa zaidi, ibada bora zaidi. Lakini kabla ya kusema ibada bora, naomba ninakili maneno ya Maula al-Muttaqin, Imam al-Mashariqi wal Magharib, Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amiri al-Mu'minin Ali taban kama mwanafunzi wa Mtume na yote aliyokuwa nayo ni ya Mtume, anasema i'mal lidunyak kaannaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghada. Allahu akbar. I'mal lidunyak, ukiwa hapa duniani usije ukaisahau dunia. Fanya kwa ajili ya dunia, itafute dunia, tafuta fedha, miliki, usiache kumiliki, miliki mashamba, miliki magari, miliki ardhi. Kaannaka taishu abada, kana kwamba utaishi milele, kana kwamba hutokufa. Kwa ibara nyingine nzuri, Uislamu na dini ya Uislamu haimkatazi mwanadamu kumiliki, haimkatazi mtu kumiliki, haimkatazi mtu kuitafuta dunia na kuikusanya dunia. La, Uislamu haukatazi. I'mal lidunyaka kaannaka ta'ishu abada, lakini hapo hapo wa'mal liakhiratika kaannaka tamutu ghada, na utende kwa ajili ya akhira yako kana kwamba utakufa kesho. Jiandae kwa ajili ya akhira kana kwamba kesho ndiyo malakul mauti anakuja kuitoa roho yako. Jiandae kwa ajili ya msafara wa kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba atakuuliza kana kwamba baada ya dakika 5 utaondoka duniani. Nani amekupa dhamana baada ya dakika 5 utakuwa hai? Nani amekupa uhakika ya kwamba baada ya dakika 10 utakuwa unao uwezo wa kula ugali? Uhakika huo umepata wapi? Hivi hatunao watu waliokuja kwenye mikusanyiko, watu waliokuja kwenye swala za Aljumua wakaswali Ijumaa na rakaa ya mwisho wakafariki wakiwa ndani ya sajda? Tunao. Ameshindwa kuimaliza salatul Jumaa. Hatuna watu ndani ya familia zao wamewaswalisha swala na rakaa ya mwisho hawakuimaliza, watoto pamoja na wake wakawa wanawalilia wazazi wao. Tunao. Na sikuambii kwenye kipindi hiki cha hili janga na balaa la korona, Mwenyezi Mungu atukinge na atuhafidhi na balaa hili. Kwa hivyo, wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghada, fanya kwa ajili ya akhira. Uislamu kama ninavyosema, unataka tuiangalie dunia, tufanye dunia, lakini isiwe dunia ndiyo ghaya, isiwe dunia ndiyo malengo. Kam min talibi dunya lam yudrikha. Allahu akbar. Aliyun alayhi salam. Wangapi walioisahau akhira wakajishughulisha na kutafuta dunia, wakapambana wakapambana wakapambana, lakini hawakufaidika na hiyo dunia, hawakupata kitu. Aliona amsahau Mungu, apambane na kuitafuta dunia kwa njia yoyote, ni kwa ujambazi, ni kwa kuua, ni kwa kufanyaje, lakini mwisho wa yote dunia hakuipata. Lakini wangapi wa mudrikun laha qad faraqaha. Allahu akbar. Aliyun alayhi salam. Wangapi walioitafuta dunia wakaipata, wakaimiliki, wakawa na mambo, lakini qad faraqaha, Akaacha kila kitu na akaondoka duniani. Balaa la korona hili, jana napewa habari mmoja katika watu wanaojiweza ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam na ndani ya mitaa yetu, amejenga jengo kubwa la ghorofa. Jengo halijakamilika, linakwenda mwisho mwisho. Korona imemkamata na ameiaga dunia. Kam wa mudrikun laha qad faraqaha. Kwa hivyo afdalul a'mal, ibada kubwa kipindi tulichokuwa nacho, ibada ya kwanza kubwa katika kipindi hiki cha korona na katika balaa hili tulilokuwa nalo ni qada'u hawaiji nnas, ni kutatua matatizo ya watu, ni kutatua matatizo ya watu, ni kutatua changamoto za watu, qada'u hawaiji nnas. Na unaporudi kwenye maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwenyewe anatamka waziwazi, anasemaje? Afdalul a'mali khidmatul bashar, ibada bora zaidi, amali bora zaidi, khidmatul bashar, ni kuwasaidia watu, ni kuwatumikia watu, ni kutatua changamoto za watu walizokuwa nazo. Afdalul a'mal. Allahu akbar. Sio ibada, la, sio ibada bora, afdal. Sighatu tafdhil, afdal, ibada bora zaidi ni kutatua changamoto za watu, hususan kwenye kipindi tulichokuwa nacho. Wallahu a'lam, huenda thawabu ni adhafu al-adhaf, huenda ni maradufu maradufu ya zaidi, kwa sababu kwanza tuko kwenye matatizo, tuko kwenye balaa, balaa ambalo usalama wake mkubwa ni kubakia majumbani. Usalama wake mkubwa ni kubakia majumbani, ni kutulia majumbani, ndio usalama wake mkubwa. Maana hatujui ya Rabbi, barabarani tunapokwenda kutafuta riziki, nani balaa hili analo asije akakuambukiza na kukupa, na akikupa wewe wapi unalipeleka? Unalileta ndani ya familia ambayo wamejifungia ndani. Kwa hivyo, kwa nini isiwe ni ibada yenye malipo mengi zaidi itakapokuwa wewe umesaidiwa ukiwa uko kwako, ili kusalimisha familia nzima isiingie kwenye tatizo na balaa? Afdalul a'mali khidmatul bashar. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema tena, man qada li akhihi almu'mini haja. Allahu akbar. Yoyote mwenye kutatua changamoto ya ndugu yake mu'min. Mu'min amekujia huko nyumbani kutoka asubuhi hakuja washwa moto, kutoka jana hakuja pikwa chochote, nyumbani hakuna maharagwe, hakuna sukari, hakuna unga, hakuna dagaa, hakuna chochote. Mtu akikujia katika hilo alafu ukatatua tatizo lake, fakaannama abada Allaha 9000 am. Allahu akbar. Naomba salawat. Fakaannama abada Allaha 9000 amin saiman naharaha qaiman lailaha. Allahu akbar. Yoyote mwenye kujiwa na mu'min akatatua changamoto yake aliyokuwa nayo kwa sababu ya tatizo ya korona, vibarua vimesimama, ofisi zimefungwa, Watu hawana kazi, wako majumbani, hawajui watakula nini. Akakujia muumini ana tatizo, bwana, nyumbani hakuna chochote, ukajitahidi kutatua tatizo lake, wewe ni sawa sawa na mtu thawabu zake aliyemwabudu Mungu miaka 900, 9,000, miaka 9,000, afwan, 9,000, miaka 9,000. Tena si ibada ya kawaida, ni ibada saiman naharaha, mchana umefunga, usiku umesimama. Changamoto moja unayoweza kuitatua kwa ndugu yako mu'min, hususan kwenye kipindi hiki ambacho kama ni lazima kutatua changamoto za waumini, basi kipindi hiki sio inakuwa ni lazima, bali inakuwa ni wajibu. Mwana wa chuoni mkubwa Asharifu Almurtada Alamul Huda rahmatullahi ta'ala alayhi, kwenye kuitafsiri hii aya, wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, wa fi amwalihim, na katika mali zao, haqqun ma'lum, kuna haki maalumu, lisaili wal mahrum, kwa mwenye kuomba na mwenye kuzuiliwa na ambaye haombi. Kuna watu wana shida, lakini kukuambia naomba nipe hawezi. Asharifu Almurtada rahimahullah anaamini ya kwamba wenye uwezo, wenye fedha zao, matajiri, sio ni wajibu wao zaka tu na khumsi. La, zaka kwao ni khumsi, zaka kwao ni wajibu, khumsi kwao ni wajibu, lakini vile vile kuwasaidia wasiokuwa na uwezo, ima wanaomba au wasioomba, vile vile ni wajibu. Bila shaka kipindi hiki cha tatizo hili na balaa hili la korona, nadhania ni mahala pake kabisa uwajibu huu wa kuwasaidia wasiokuwa na uwezo, na ninaamini ya kwamba wenye uwezo wao, wenye fedha zao, watakapozizuilia kipindi hiki na wasiwasaidie wasiokuwa na uwezo na wakashindwa kutatua changamoto zilizokuwa na waumin, zilizokuwa na Watanzania, zilizokuwa na wanadamu kipindi hiki, Mwenyezi Mungu atakwenda kuwauliza siku ya Kiyama. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwaacha. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hivi: inna lillahi tahta arshihi dhillan la yaskunuhu illa man qada li akhihi almu'min haja. Allahu akbar, Allahu akbar. Inna lillahi tahta arshihi, hakika ana Mwenyezi Mungu chini ya arshi yake, dhillan, vuli, kivuli, la yaskunuhu, kivuli hicho hakikai mtu yoyote, illa man qada li akhihi almu'min haja, ila mtu ambaye atajitahidi kutatua changamoto za ndugu yake mu'min. Siku ya Kiyama ndiyo atakwenda kukaa kwenye kivuli hicho. Umuhimu wa kutatua changamoto za Watanzania, changamoto za waumini kwenye kipindi tulichokuwa nacho, na wenye uwezo wao wana nafasi kubwa katika kipindi tulichokuwa nacho. Na sisi tusiokuwa na uwezo, sisi ambao hatuwezi kutatua changamoto, sisi afdalul a'mali yetu ni ipi? Ipi ibada bora kwetu sisi? Ya kwanza ni attaqwa. Kwetu sisi kwanza ni kumcha Mungu. Kama tulikuwa tunamcha Mungu kipindi cha nyuma, kipindi hiki cha korona basi ndiyo mahala pake kumcha Mungu.
Kama tulikuwa tumezoea kuzungumza urongo, kipindi hiki cha korona uongo tena si mahala pake. Ziko wapi nguvu za mili hii? Korona ikiingia, nani ana vitamin? Nani ana power? Nani ana uwezo wa kuzuia balaa hili na janga hili? Vyakula wanavyokula Wazaramu ni ugali, sembe ambayo hakuna vitamini vyovyote. Vyakula wanavyokula ni vyakula havilindi mili yao ikawa ni miili ya kisawasawa inaweza kupambana na homa kali nzito hii. Kwa hiyo tuko hatarini, tuko hatarini. Attaqwa, turudi kwa Mungu, tumtake msamaha Mungu, tumuombe maghfira, tumwambie Mungu atusamehe, tumwambie Mungu tukiondoka ametupenda, basi tuondoke akiwa ametusamehe madhambi yetu. Kwa hivyo la kwanza ni attaqwa, sitosherehesha kwa sababu ya wakati, lakini la pili ni uvumilivu, ni kuvumilia. Afdalu a'mali ummati as-sabr, bora zaidi katika amali za waja wangu ni subra. Kipindi kinataka uvumilivu, kinataka hikima, kinataka busara. Lakini vile vile msisahau as-salatu fi awwalil waqt, msisahau kuswali mwanzo wa wakati. Korona iwe ni sababu ya sisi kuswali mwanzo wa wakati. Korona iwe ni sababu ya sisi kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa 100%. Baada ya kuyasema hayo, vile vile napenda kushirikiana na nyinyi katika kukumbushana janga hili ambalo Mungu anatutaka tuchukue tahadhari. Khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari zenu. Na kuchukua tahadhari ni ainu taqwa. Allahu akbar. Yani mtu asije akaona kwamba kuchukua tahadhari ni kuto kumwamini Mungu. La, bila aks. Kuchukua tahadhari ndiyo ainu taqwa, ndiyo asli ya kumcha Mungu. Kuchukua tahadhari ndiyo aslu tauhid, ndiyo asli ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukasema la, haya ni masala ya Mungu, anapanga anachokitaka. La, kuchukua tahadhari ndiyo ainul maqadir, ndiyo makadirio ya Mungu hasa yanavyotaka hivyo kuchukua tahadhari. Kwa hivyo kuchukua tahadhari ni min swamimi lislam wa min swamimi din, ni dini, si jambo la ovyo ovyo. Tusije tukabakia tunasema la, sisi bwana Mungu yupo. Mungu yupo kweli, Mungu ndio anayetaka tuchukue tahadhari. Na ala fikra, masala ya balaa kama hili haijaanza leo. Hata hicho kipindi kinachoitwa kipindi cha maswahaba na kipindi cha mtume mwenyewe pia ameshawahi kutokea. Nakumbuka moja ya vijiji vya Madina al-Munawwara, kipindi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama bado yuko hai, watu wa mtaa fulani wa kijiji fulani walizukiwa ni balaa. Mtume akatoa maelekezo kwamba walioko ndani wasitoke na walioko nje wasiingie katika kijiji kile, karantini. Kwa hiyo karantini haijaanza leo. Na mtume akatoa maelekezo kwenye mji huo, Allahu akbar, kuna kitu fulani kitumieni, ni dawa ya balaa hilo. Wakatumia kitu hicho, sipendi nikitaje, na ikawa ni dawa na ni shifaa kwa watu wa kijiji kile. Swaleni Mtume Muhammad. Kwa hivyo kuchukua tahadhari ni katika dini, tuchukue tahadhari. Na kwa ukiangalia mazingira ya dunia na ukifuatilia habari, tahadhari kubwa ni kubakia majumbani mwetu.
Kuepuka misongamano. Tujitahidi kila tunavyoweza kubakia majumbani na familia zetu. Raha iliyoje umekaa na mkeo, mko nyumbani na mkeo. Mungu ana mambo yake ya maajabu. Aljulusu, Mtume anasema kukaa na mkeo afdal min aljulusi fil Kaaba. Sheikh Abdullah, kukaa na mkeo nyumbani mkawa mnazungumza mnabadilishana mawazo ni bora kuliko kukaa Alkaaba. Hakuna shari moja kwa moja bwana. Kwa hiyo corona imekuja, lakini pia kuna mambo ya kheri ya sisi kukaa. Afu naomba mnisamehe, nakumbuka kwenye mitandao nimeona baba mmoja anaendesha gari, yani gari ya uongo, yani hii huku watoto wamekamatana, kila mmoja amekamata mwenzake anawaendesha ndani ya nyumba. Haya yalikuwa hayapo, watu wako bize, watu hawana muda. Kwa hiyo corona imekuja vile vile kuna kheri zake nyingine zinazopatikana kukaa na wake zetu na kucheza na watoto zetu na watoto wetu. Kwa hivyo tahadhari ni muhimu, tahadhari ya kubakia majumbani muda tunavyoweza ni jambo zuri. Kwa wale wenye uwezo, tukiweza kununua vyakula tukavikusanya majumbani ni jambo zuri, toka tumefanya jambo sasa. Lakini vile vile mikusanyiko bado ni hatari, tajamuat, vijiwe vya kahawa kwa kweli si mahala pake hivi sasa. Lakini vile vile jingine ni muhimu kushirikiana na ngazi husika ili kwenye kuhakikisha kwamba tahadhari hizi zinachukuliwa. Ni jambo halipendezi isije ikafikia mahala Watanzania watandikwe bakora ni polisi kwa sababu ya kutembea na kuzurura. Itakuwa halipendezi. Itakuwa halipendezi Watanzania hawa, watu wenye heshima zao, wenye hadhi zao, wavaa kofia hawa na kanzu za kupendeza, watandikwe bakora kwa sababu wanarandaranda. Kwa hivyo nadhania kuna haja sisi kubwa wenyewe kuchukua tahadhari. Lakini vile vile ni muhimu tunapoziona ishara hizi na dalili za mtu ambaye ana maradhi hayo, basi tuwape habari wahusika ili waweze kumchukua na kumpeleka mahali salama. Lakini sisi wenyewe pia tunapoona ishara tunazo, tusibakie tu ndani ya familia tukaoa watoto wetu. Wewe unapojiona ishara zinazoambiwa kupumua unapata tabu, kikohozi kimezidi, joto sio la kawaida. Kwa nini usubiri mpaka watu wakuonyeshe vidole? Usisubiri, wewe mwenyewe piga simu kwa namba husika waje wakuchukue. Lakini pia napenda kutoa ilmu muhimu sana. Napenda kutoa ilmu muhimu. Jamani, tujue kwamba maradhi yako kwenye mitaa yetu sasa. Yaani si muda wa kufichana tena. Maradhi yako mitaani kwetu, na ni wakati wowote yanaweza kuja kwenye nyumba yako. Tahadhari ni mahala pake. Lakini ilmu muhimu napenda nitoe. Jamani, kwenda karantini sio kuuawa. Wanapokuja wataalamu wa afya kuwachukueni, kuwapelekeni karantini, hawana maana wanakwenda kuwanyonga. Wanakwenda kuwawekeni kuangalia afya zenu kwa muda maalumu, na mkigundulika hamna ndani ya siku 14 kwa uchache, mnarudi majumbani mwenu. Mnarudi majumbani mwenu. Hapa baada ya kuyasema tahadhari hizi, napenda vile vile niseme neno moja muhimu ambalo nina wiki nzima linanikosesha raha na amani, na ili napenda nielekeze kwanza kwa Mheshimiwa Mufti na uongozi wake na baraza kwa ujumla, lakini napenda vile vile nielekeze kwa uongozi wa serikali kwamba sheria za Uislamu bado zinampa heshima na hadhi Muislamu anayekufa na ugonjwa wa korona. Muislamu anayekufa na ugonjwa wa korona bado ni Muislamu, bado ni Muislamu, bado ni mwanadamu, bado ana hadhi yake kama Muislamu. Anahitajia kukoshwa, anahitajia kukafiniwa, anahitajia kuzikwa kulingana na mazingira ambayo yanakubalika au kulingana na mazingira ya kiusalama.
Yani kwa ibara nyingine nzuri, kuosha kwa sababu ya kufa na korona hiyo haiondoki. Lakini hapa ni kuangalia, je, ni uoshaji wa namna gani? Na taratibu zetu za Uislamu zimetuwekea, mtu kama haiwezekani kuoshwa anafanywaje? Kama ni kutayamamishwa, kama ni kutayamisha haiwezekani, kuna taratibu zake. Kwa hivyo ninachotaka kupeleka ujumbe wangu huu kutoka ndani ya roho yangu, kwanza kwa Mheshimiwa Mufti na Baraza Kuu la Waislamu la Tanzania BAKWATA, kwamba wao ni masuuluna wa hili jambo kwa kushirikiana na serikali. Waislamu wanaokufa na korona wanayo hadhi na wanayo haki ya Uislamu. Kwa hiyo ni wajibu wa baraza kuzungumza na serikali na kupanga taratibu, maiti wa Uislamu atazikwa vipi. Itakuwa ni makosa na tutabeba dhima mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumkafini maiti, kumzika maiti, kumkosha maiti ni wajibu, sio sunna. Na linapoachwa Waislamu wote wanapata madhambi. Naomba nirudie tena hapa, kama mtu atakufa na korona na Waislamu hawakuwajibika, baraza halikuwajibika, na viongozi wa dini wamenyamaza kimya, hawakuwajibika, maiti tu wanakufa na wanatupwa, watakuwa ni athimun, ni wenye kupata madhambi wote. Kwa hivyo nimesimama mauqi'ul mas'uliya kama mmoja kati ya watu ambao nina mimbar na ninaweza kusema na ninaamini sauti yangu hii itafika serikalini, itaifikia Wizara ya Afya, itamfikia mganga mkuu na wahusika na vile vile mufti. Na wakumbusha hilo kwamba ni wajibu wao, na ziko tahadhari zinaweza kuchukuliwa na maiti wa korona wa Kiislamu akafanyiwa taratibu ambazo zinatakikana. Mwisho, naomba tuungane na Mheshimiwa Rais katika maombi yake ambayo amewataka Watanzania wote wa kuliombea taifa hili na kuombea viongozi wetu hawa ambao ndio wanalisimamia jambo hili zito na jambo hili kubwa na jambo hili la kutisha. Kabla ya kumwomba Mwenyezi Mungu, napenda kwanza kurudia tena tahadhari na kwamba maambukizi sasa yako ndani ya nchi wala hayako nje ya nchi, yako mitaani mwetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuchukua tahadhari kama nilivyosema. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunabakia majumbani kiasi tunavyoweza. Ni wajibu wetu kuhakikisha mikusanyiko isiyokuwa ya lazima tunaiacha, mikusanyiko ya kahawa tunaiacha. Unapoona wewe mwenyewe na ishara za ugonjwa huu na dalili, basi haraka kuwasiliana na wahusika. Lakini pia wahusika, tunapomuona mtu ana ishara hizi, ni mahala pake kuwasiliana na wahusika kuja kumchukua. Lakini pia vile vile wanaokuja kumchukua mgonjwa, isiwe sisi ni vizuizi tukawa hatutaki mgonjwa wetu achukuliwe. Tutambue kwamba anakwenda mahala salama na wala sio mahala hatarishi. Na pia tutambue ya kwamba unapochukuliwa kupelekwa karantini, haupelekwi mahala pa hatari, unapelekwa mahala palipokuwa pamesalimika. Baada ya kuyasema hayo, naomba tunyanyue mikono tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hii ya Aljumaa na kwa baraka ya muda huu ambao Mwenyezi Mungu wewe unakubali maombi ya watu, na watu wamekaa majumbani wameshindwa kutoka. Ya Rabbi, watu hawa wote wanakulilia kwa sababu ya janga hili la korona. Mungu, Tanzania hii unaipenda, nchi hii unaipenda, kuna maradhi mengi na mabalaa mengi Mungu hukuyafikisha katika nchi hii na katika ardhi hii.
Mungu tunakuomba kwa baraka ya siku hii ya Ijumaa, tunakuomba kwa baraka ya Mtume Muhammad, tunakuomba kwa baraka ya Qur'ani, tunakuomba kwa baraka ya malaika wema Jibril na malaika wote wakubwa. Mungu, balaa la korona liondoshe katika nchi yetu. Mungu, wagonjwa ambao tayari wameripotiwa, wana maradhi, wameathirika, Mwenyezi Mungu wape afya katika afya yako, wape uzima katika uzima wako. Mwenyezi Mungu tunakuomba kama ulivyoiepusha Tanzania na Ebola ikabakia mipakani na wala haikuvuka, Mungu tunakuomba na maradhi haya uyatoe, uyaepushe na uyaondoe katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, tuko kipindi kigumu, tuko kipindi ambacho uchumi wetu unalegalega na uchumi wa dunia. Mungu tunakuomba tufungulie milango ya riziki katika kipindi tulichokuwa nacho. Mungu tunakuomba tutakapobakia majumbani ya Rabbi na kwenye kipindi hiki, Mungu tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu, viongozi wetu akiwemo rais wetu na mawaziri wetu na waziri mkuu pamoja na viongozi wa afya ambao ya Rabbi wao ndio wako hatarini kwenye hili jambo kabla ya sisi. Mungu wape nguvu katika nguvu zako. Mungu wape taufiki katika taufiki yako. Mungu wape moyo watumikie walioathirika kwa moyo mmoja na uwalipe siku ya Kiyama. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin, wa ba'd. Afdalul a'mal khidmatul bashar. Nilikuwa nataka nikokoteze hapa kwenye jambo la kuwasaidia watu kwenye kipindi hiki tulichokuwa nacho. Kwa kweli ningewaomba, na naomba salamu zangu zifike kwa wahusika, ningewaomba matajiri, wafanya biashara, jambo la kuwasaidia watu kwenye kipindi hiki ni jambo kubwa na ni jambo zito. Na niwaambie tu watu wenye uwezo wao na wanaopenda kusaidia kwamba msikiti wetu huu wa Kigogo umekuwa ni kimbilizi sio la wakazi wa Kigogo, imekuwa ni kimbilio la wakazi wa Dar es Salaam. Naomba nirudie maneno haya. Msikiti wetu wa Kigogo umekuwa sio kimbilizi la watu wa Kigogo, umekuwa ni kimbilio la wakazi wa Dar es Salaam. Wanakimbilia kwenye msikiti huu Mashia, wanakimbilia kwenye msikiti huu Ahlus Sunna, wanakimbilia kwenye msikiti huu wa Kristo. Ni waombe wafanya biashara, umefika muda wa kuwasaidia watu hao kwa kupitia msikiti wa Kigogo. Wenye mchele wao walete mchele wao Kigogo hapa, na wahakikishia kama nilivyokuwa na nitaendelea kuwa hivyo, mchele huu utawafikia walengwa. Nyumba hizi unazoziona zina hali ngumu. Walete sukari ambayo ina taabu hivi sasa. Sukari walete, ziwepo hapa kilo 5,000, mlete sukari hii itawafikia walengwa. Mlete sembe, mlete ngano, mafuta ya kupikia. Hayo yote yatawafikia walengwa kwa 100%. Salamu hizi naomba zifike mbali, ziwafikie wafanya biashara. Na msikiti wetu wa Kigogo, jambo la kusaidia umma sio mara ya kwanza. Nakumbuka mafuriko makubwa yaliyofanyika miaka ya nyuma iliyopita, Kulifanyika mafuriko mazito sana Dar es Salaam. Msikiti huu umesaidia, umelisha familia 250 za Wakristo, za Waislamu, Masuni na Mashia, pasi na kubagua dini zao, pasi na kubagua rangi zao. Uwe Mzaramu tunakusaidia, uwe Mnyamwezi tunakusaidia, hatumbagui mtu. Kwa hivyo nilipenda kukukoteza kwenye hutuba ya pili kwamba jambo la kutatua changamoto za watu kwenye kipindi tulichokuwa nacho ni mahala pake, na msikiti wa Kigogo ni mahala salama pa kufika kitu chochote ambacho mtaweza kukileta katika msikiti huu. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kauli yangu hii iwafikie wafanya biashara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha. Wa salli ala amiril mu'minin wa qa'idil ghurril muhajjalin imamil mashariqi wal magharib asadillahi al-ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.